Yes, na mpenzi mtazamaji wa KGMC Online TV, bado tukiwa kwenye mwendelezo wa maonesho ya Sabasaba hapa Sabasaba. Maonesho haya ni ya biashara, leo ikiwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 7. Bado tupo kwenye kambi ya halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Sasa hivi tumemtembelea mjasiriamali ambaye yeye atajitambulisha anaitwa nani na anauza bidhaa gani. Habari yako?
Nzuri kabisa.
Kwa majina wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sabri Ali Tilia, ndio mmiliki wa kampuni ya SK, kampuni ya Sabri Knows Company Limited.
Yes, unajishughulisha na kutengeneza product gani na vitu gani ambavyo umetuletea hapa Sabasaba?
Mimi kiukweli natengeneza sana, najihusisha na bidhaa ambazo ni za asili, bidhaa ambazo tunaongezea mwani ambao una madini asilimia 95 kutoka baharini. Mwani tunafahamu au ambao hawafahamu, mwani unalimwa baharini, una madini asilimia 95. Kuna calcium, magnesium, zinc, sodium pamoja na sulfate ambayo ni ya kutosha kabisa. Magnesium peke yake ipo 14.4 ambayo inatosha kabisa kutibu vidonda vya tumbo pamoja na gesi. Lakini pia nitoe vidokezo vingine kidogo. Mwani una madini ya calcium 12.3. Lakini pia mwani unapandisha sana CD4, yani kinga ya mwili. Mwani inasaidia sana kukuepusha wewe mwanaume ambaye umefika umri wa miaka 40 mpaka 45 na kuendelea na magonjwa ya tezi dume, magonjwa ya kukosa nguvu za kiume. Inakusaidia sana.
Hebu samahani kidogo, naomba ielezee vizuri hiyo kukosa nguvu za kiume, mwani unasaidia vipi?
Ndio. Mwani naweza nikaelezea, naomba nichukue hii hapa ambayo ni jeli. Kuna mwani mzima ambao ni huu hapa. Huu ni mwani mzima ambao umelimwa baharini na ukavunwa baada ya bamvua tatu. Nikisema bamvua tatu ni kupwa na kujaa, kupwa na kujaa mara tatu, ambayo inakuwa imetimia siku 35. Kwa hiyo hapo mwani unakuwa uko tayari. Mwani ukiuhamishia kwenye kimiminika kama hivi, baada ya kulainisha na maji ya moto, tunaweka na vikata shombo, unakuwa in form ya jeli. Hii ndo ambayo inaingia sasa huko kwenye mfumo wote wa uzazi wa kiume na wanawake, na unaenda unasaidia sana kupevua na kuongeza sana kasi ya nguvu za kiume. Ndio, nadhani nimejibu swali lako, sijui kama nimejibu vizuri.
Sasa ninaona hapa unga. Sasa huu unga siuelewi na labda utueleweshe umewekwaje mwani na mpaka unakuwa lishe.
Hapana, huu sio unga, hii ni siagi.
Ni nini?
Kama unavyoona hapa kuna batalishe, hapa kuna batatela. Sasa hizi zote ni siagi, lakini siagi hizi ni za tofauti. Tunajua kuna watu wananunua siagi mara kadhaa, mnanunua siagi na mnatumia kwenye mikate yenu. Sijajua mnatumia siagi za aina gani, lakini mimi siagi yangu hii nimechukua hayo mafuta mazito ambayo mnatumia nyumbani, nimeenda nimeyapiga kwenye mashine, yamekuwa mepesi kwa staili hii kama unavyoona hivi. Unaweza ukaonja pia. Ndio, unaona ilivyokuwa nzuri, lakini pia nyepesi.
Yeah, ni kweli.
Hii siagi haigandi kwenye kuta za tumbo kwa sababu ni nyepesi, inayeyuka na joto la mwili. Lakini tumeenda tumekuwa tamu sana ya, nafahamu kama ni tamu na nilijua tu utasema kama ni tamu.
Tamu sana. Yeah, ni tamu sana.
Kwa hiyo tumekuongezea na
Mpenzi mtazamaji, siagi ya mwani ni tamu sana. Hii sio siagi ya kukosa. Ehe, tuendelee.
lakini pia tumekuongezea mwani wa unga. Humu mtu anaweza kafikiria mwani tumeuwekaje. Mwingine anaujua mwani kama kimiminika, kama hiki ambacho nimeshika hapa mwanzo. Tumesaga huu mwani umekuwa unga, tumekuongezea. Nadhani ulipokula umesikia chenga chenga.
Yani.
Huo ndio mwani wenyewe sasa. Kwa hiyo akitumia mtu hii siagi, anaenda anapata hayo manufaa yote ya kutoka kwenye mwani. Anarekebisha tumbo lake vizuri, anajikinga na magonjwa yote, anapandisha CD4, inamtibu magoti, inaongeza uloto, inakimbilia kote kote, inachafua chafua yani. Yeah, lakini pia hii siagi inasaidia sana kuwaongezea watoto hamu ya kula, especially wale watoto ambao hawapendi kula. Unamwekea kwenye uji, unamwekea kwenye mkate, kama ameshaanza kula mkate, anakula vizuri, anapata afya bora thabiti na unamkinga mtoto na magonjwa mbalimbali.
Sasa labda mtu akiuhitaji huu anaupata kwa gharama gani?
Okay, hii siagi mtu anaipata kwa shilingi 7,000 kubwa, lakini pia kuna ndogo yake hii hapa anaipata kwa shilingi 4,000 tu. Ukichukua hii kubwa, ukija hapa Sabasaba na kuuzia kwa bei ya ofa 7,000, unapata na keki yako ya mwani. Kwa kila kitu ni mwani hapa.
Kuna keki ya mwani.
Kuna keki ya mwani ipo hapa, mtu akija saizi zimeisha, zinachukuliwa sana, zinachukuliwa sana, lakini mtu akija hapa kuanzia kesho hata jioni pia akija anapata siagi yake ya mwani pamoja na keki yake ya mwani ya ofa. Anakuwa amenunua siagi kwa 5,000 tu, ile 2,000 tunamwekea keki yake ya tano.
Sasa labda mtu kama anahitaji bidhaa zenu anawapataje nyinyi?
Okay, mimi nipo Instagram kwa jina la Sabri Knows and Sabri underscore knows TZ. Napatikana hivyo, lakini pia Facebook napatikana kwa Sabri, I'm Sabri Ali TZ. Lakini pia kuna namba yangu ya simu unaweza ukanipigia wakati wowote na WhatsApp ambao ni 0779773471. Naomba nirudie, namba ya simu ni 0779 77 3471. Karibuni sana. Siagi ni nzuri sana, hainenepeshi, ina zero calories, zero cholesterol, unapata faida zote za madini 95. Lakini usisahau tumekuongezea na viazi lishe humu, unapata vitamin A, D na E, unaenda kusaidia macho, ngozi pamoja na afya ya tumbo. Ukitumia hii siagi unajikinga na vitu vingi sana. Watu wote wanaifahamu ambao wameshaitumia sasa hivi wanaletea feedback hapa kwamba mwani wako ni mzuri sana, unafanya vizuri kwenye siagi. Ndio.
Mnapatikana wapi hapa Dar es Kigamboni? Mnapatikana sehemu gani?
Kigamboni tunapatikana Kigamboni hapa Mwongozo, tupo pale Kibaoni. Ukifika majengo ya National Housing pale tupo pale tunapatikana. Tuna kiwanda chetu pia pale, lakini pia tuna kiwanda kingine kipo Mbagala za KM, tunapatikana pia hapo. Tena tunachukua oda zote za jumla, wateja wote mnakaribishwa sana. Mama mwenye mtoto, wewe mwenyewe ambaye unakulaga mafuta yanakunenepesha, njoo ujaribu hii siagi utumie, utaona manufaa makubwa sana. Unajikinga na magonjwa, unapata madini yote asilimia 95, lakini pia unamkinga na mtoto wako na magonjwa na unapandisha kinga ya mwili.
Asante sana.
Ndio.
Na mpenzi mtazamaji, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kama unavyosikia hapa leo nimekutana na keki ambayo inatengenezwa kwa kutumia mwani, nimekutana na siagi ambayo inatengenezwa kwa kutumia mwani, pia na unga wa lishe kwa ajili ya mtoto ambao unatengenezwa kwa kutengenezwa na mwani. Haya yote yanapatikana hapa kwenye banda hili la manispaa ya Kigamboni. Fika hapa kwenye banda la manispaa ya Kigamboni ujipatie bidhaa nzuri za mwani. Mimi naitwa Mwandika Junior Jayala. Hakikisha una subscribe, una like, una comment na kushare. Asante.